Nikukaribishe mpenzi mtazamaji wa Global TV Online katika kipindi maalum cha michezo ambacho leo tumetembelewa na ni kaimu katibu mkuu wa shirikisho la soka Tanzania TFF ambaye yeye ni Willfred Kidau, ambaye tutazungumzia masuala mbalimbali ya TFF na hasa katika maendeleo na changamoto ambazo wanazokutana nazo TFF tangu uongozi wa Rais Wallace Karia ameingia madarakani, na vile vile tutazungumzia swala zima la makamu wa rais wa TFF ambaye yeye ni Wambura, ambaye sasa hivi hasimamishwa sasa hivi kidogo kutokana na masuala ya utendaji. Na leo nafikiri tutazungumza masuala hayo na masuala mengine ya kimichezo na sana sana yanahusiana na swala zima la TFF. Lakini tumetembelewa leo na katibu na kaimu katibu mkuu wa TFF Willfred Kidau. Labda unaweza kumzungumzia Jeza, kuna nini ambacho kuzungumza leo katika mazungumzo yetu ya kipindi maalum cha michezo?
Kidau ni mzoefu kwenye mpira.
Yeah.
Sio mtu ambao ameingia jana au juzi kwenye mpira. Ni mtu ambao ana focus mbele kwa sababu nyuma alishapita kwenye sehemu nyingi za TFF. Kwa sisi ambao tulikuwa tunaandika sana kuhusiana na TFF, tulikuwa tunaenda pale tunamkuta Kidau ndo alikuwa anatuelekeza huyu ni nani, huyu ametoka Mbeya, huyu ametoka Singida, sijui nenda kaonane na mjumbe fulani. Kwa hiyo ni mtu ambao sisi tunamfahamu muda mrefu. Labda yeye atueleze changamoto ambazo amekutana nazo sasa hivi. Sababu mwingine ni TFF ambayo inatengeneza mtazamo mpya na tofauti na ule ambao ulikuwa nyuma. Kidau, karibu na utueleze nini ambacho mnakutana nacho sasa hivi.
Ya, asante.
Karibu sana.
Ya, moja ya changamoto kubwa ni mabadiliko. Unajua unapokuwa unafanya mabadiliko kwenye taasisi yoyote, lazima kuwe kuna watu wana resist mabadiliko. Kwa hiyo ni moja ya changamoto, na tunataka sisi tuiendeshe taasisi kwa weledi, na ndio maana tulianza na mpango mkakati wa TFF ambao ndo kama dira yetu ya mambo tunayofanya. Hatutaki taasisi ambayo inaendeshwa kwa mambo ya kushtukiza, kwamba kila jambo linalotokea kwenye taasisi liwe ni jambo ambalo limetarajiwa na liko ndani ya mpango mkakati wa kwetu. Lakini changamoto kubwa kuliko zote ni kwamba tumeikuta taasisi ina madeni makubwa, lakini si madeni tu, lakini vile vile tumekuta mambo mengi ambayo yalikuwa yanapaswa kuwa na marekebisho makubwa. Kwa mfano natakiwa kuwa na ikama ndani ya taasisi ambayo tulikuta wafanyakazi hata kujua job description za kwao hawana. Kwa ni vitu vingi hivyo, lakini vile vile tu marekebisho kwa maana ya financial regulation za taasisi na mfumo mzima wa fedha ilikuwa ni tatizo, na bahati nzuri sisi tumeajili mkurugenzi wa fedha na utawala ambaye ni mtu senior kutoka serikalini ambaye amefanya kazi muda mrefu na anatusaidia kufanya kazi nzuri. Sasa ni mambo hayo, lakini ingine ni good governance. Unapokuwa unataka kuendesha taasisi kwa kutumia utawala bora na yenyewe na taasisi za mpira ambazo watu walikuwa wamezoea kufanya mambo vivyo sivyo, ni changamoto yake kubwa, lakini unaenda kudhibiti mifumo ya mapato huko mikoani na mambo mengineyo. Hizo ni kati ya changamoto ambazo sisi tunakutana nazo katika kuendesha taasisi.
Watu wengi wakiwa wanaitazama TFF, wamekuwa wakiitazama TFF kwenye kuangalia maendeleo ya soka. Yaani wengi hawajihusishi sana na vitu vyenu, sijui hela, sijui na nini. Wanataka waone timu ya taifa inashinda, wanataka waone mfumo wa timu ya taifa ya vijana under 17, under 20, under 23, wanataka waone timu ligi ya wanawake inaenda vizuri na ligi kuu. Nyie kwenye hilo ni kitu gani ambacho mmekifanya tofauti na kile cha nyuma?
Ya, ndio maana nikasema kwamba cha kwanza ilikuwa ni mpango mkakati. Ukienda kwenye mpango mkakati kuna vipaumbele vya taasisi ambavyo tunaamini kwa muda mrefu vitakuja kuleta matokeo chanya, kwa maana kwamba national team ndani ya miaka 5 mpango wa national team ukoje? Hauwezi kuwa na timu ya taifa bora kama utakuwa hauna program nzuri za vijana. Hilo ni jambo ambalo ni kubwa. Kwa maana program za vijana, ukienda kwenye mpango mkakati utakuta program za vijana ndani ya miaka 5 inatakiwa ifanyikaje, lakini sio program za vijana tu. Hauwezi kuwa na program za vijana kama hauna coaches wazuri kwa ajili ya kufundisha youth program. Kwa hiyo ukienda kule utakuta kwenye mpango mkakati kwa miaka 5 tunataka kuzalisha youth coaches wangapi. Kwa hiyo vitu vyote hivi vinakuwa vinaendana. National team ni product ya mwisho, lakini ambao msingi wake unatakiwa ujengwe kutoka chini. Kwa hiyo maana pipeline kwamba watu wanatoka under 13, under 15, under 17, under 20, under 23 mpaka senior team. Mwingine anaweza akavuka, lakini ni pipeline kwamba kuna njia ya kupita ili muweze kufika huko. Lakini sio hicho tu, kwamba unapotaka kuzalisha wachezaji mwisho wa siku kwenye youth programs utakuwa na wachezaji wengi. Wataenda kufanyaje? Kwa hiyo kuna mpango kwamba ligi yetu iwe ligi yenye ubora wa kiwango gani. Ndio inakuja issue ya bodi ya ligi na mkakati wa kuifanya iwe independent na kujiimarisha, vitu vya namna hiyo. Lakini program zote hizi hauwezi ukazifanyia kazi kama huna rasilimali fedha.
Sasa unazipataje rasilimali fedha? Maana yake uwe na idara nzuri ya masoko. Kwa hiyo kunakuwa kuna mpango mkakati wa masoko wa kitaasisi kuweza kuhakikisha kwamba TFF inauza brandi zake kwa kiwango cha kutosha. Kwa hiyo ndio maana nikasema ukienda kwenye mpango mkakati tumetoa vitu vingi ambavyo vitafanyika kwa muda mrefu, lakini tumeingia kuna majukumu ambayo ndio maana kuna mpango wa muda mfupi, wa kati na mrefu. Tumeingia kuna vitu ambavyo havisubiri muda mrefu, lazima vifanyike. Kwa hiyo ni wajibu wetu sisi kuhakikisha kwamba vitu vinafanyika. Mnaingia kwenye madaraka, mnakuta mna mashindano labda ya AFCON hizi under 20, women, senior team. Kwa hiyo mnakuwa na mikakati ya kipindi hicho kuhakikisha kwamba mnashiriki mashindano kwa mafanikio, kwa sababu mwisho wa siku Watanzania wanahitaji matokeo, ni vitu vya namna hiyo. Lakini wakati mnashiriki hivyo, mnakuwa mnajipanga kwa ajili ya kufanya implementation kwa mambo ya muda mrefu. Kwenye football hakuna shortcut. Ni lazima tufanye uwekezaji, na uwekezaji watu wanasahau, uwekezaji huu unahusisha wadau wote. Leo hii nataka tuwatumie vijana huko, tuwe tuna Center of Excellence ila mkoa ambazo kuna kipindi zilianza wakati wa Tenga, baadaye zikawa zimekufa. Sisi tumerudi kwa nguvu kuhakikisha tuna implement hichi kitu. Kwa hiyo kule chini unatumia watoto, watoto wana wazazi. Kwa wazazi lazima waelewe kwamba football sasa hivi ni moja ya industry inayolipa kwa kiwango kikubwa, lakini watoto hao ni wanafunzi. Kwa hiyo shule lazima ziwe aware na mchezo wa mpira wa miguu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo sisi tunakuwa tunavifanyia kazi na tumeanza. Tulikuwa tuna summit ya TFF tulienda kuifanya Kigoma. Tulialika viongozi wa Kigoma, Tabora, Rukwa pamoja na Katavi kuhakikisha kwamba tunawaambia kwamba ni yapi ambayo sisi tunapaswa yafanyike kutoka TFF makao makuu, lakini na wao role yao kama viongozi wa mikoa ni ipi kuhakikisha kwamba tunakwenda. Kwa hiyo ni two ways kwamba kuna kazi ya TFF lakini vile vile kuna majukumu ya viongozi wa mikoa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tumekuwa tunavifanyia kazi ili Watanzania mwisho wa siku yote tunayosema wao watataka kuona, je, national team imefanyaje?
Mimi labda kidogo katika soka la vijana hapo nizungumzie labda. Nakumbuka mwanzoni miaka kama miaka minne nyuma iliyopita kulikuwa kuna mpangilio mkubwa umeanza katika soka la vijana, kwa maana sasa kwamba kila klabu za ligi kuu inayoshiriki lazima iwe timu ya under 20, na lazima kabla ya game kucheza timu za kubwa lazima wacheze wa timu za under 20.
Kabla hawajacheza mechi ya ligi.
Kabla ya mechi yenyewe ya kubwa yenyewe kuna timu zile za under 20, lakini naona kwamba hadi siku zinavyozidi kwenda kwamba kidogo inakuwa inabadilika. Tufanye kama Maudui imetoka kuna kucheza pale Dar es Salaam na na Yanga ama na Simba, lakini hawaji na timu. Inakuja timu ile wakubwa tunacheza pale game hizo, kama amekuja imewapa labda tu Yanga wanakuja na timu ya under 20, lakini timu labda inakuta labda timu kutoka timu nje kule inaletwa pale inakuja kucheza na Yanga. Labda ili iko vipi watu kuhakikisha kwamba soka la vijana linakuwa na hizi klabu mnazikazania kuhakikisha kwamba nao zinakuwa na timu za under 20 zinashiriki mashindano kama kawaida.
Yeah. Kwanza niseme, unajua moja ya vitu ambavyo Watanzania tunasahau ni kwamba sisi tulipaswa kuwa mbele ya wenzetu karibia wengi Afrika. Kama mnakumbuka Azimio la Bagamoyo. Azimio la Bagamoyo ni ndio hiyo club licensing ya leo. Kulikuwa kuna jinsi ya kuendesha hizi timu kisasa. Lakini sisi ndio tulipata hiyo nafasi, lakini baadaye tukawa tumesinzia, tumeacha. Baadaye ikaja club licensing. Mimi nikwambie mwarobaini wa mpira wa miguu nchini club licensing. Kama tukisimamia makini club licensing, matatizo yote ambayo kwenye mpira yataondoka. Club licensing inasema kwamba hatupaswi kuipa timu leseni ambayo haina timu za vijana mbili. Kwa hiyo hiyo ni lazima na ina vitu ambavyo kwamba hii ni category A, hii ni must. Hivi vitu ambavyo ni must kama timu haina, maana yake haipaswi kupewa leseni. Kwa maana yake ukienda kwenye program kule kwamba lazima wawe na timu mbili za vijana, lakini hizo timu mbili za vijana lazima wawe na coach qualified. Lazima wawe na sehemu ambao watafanyia mazoezi. Lakini lazima vijana wawe na access ya kusoma, kwa maana kwamba usimtumie tu kijana akakosa nafasi ya kusoma, kwa sababu ina maana kubwa kwenye kusoma, kwamba kijana ambaye amepita kwenye mfumo wa vilabu kama mchezaji kijana anapokuwa anasoma shule, akienda juu kwenye kumachua, asipokuwa professional player, huyo mtu unaweza kumtumia kwenye nafasi nyingine yote. Unaweza ukamtumia akawa kiongozi leo, kama mimi mkuu wa secretariat, kwamba nimekuwa niko pale kwa sababu nilipata access ya kupata elimu nyingine. Kwa hiyo maana yake ninajua vitu vingi vya mpira. Kwa hiyo ni kitu kikubwa hicho kwamba wapate access ya shule. Lakini vile vile kwenye hizo program zao za vijana wanapaswa kujulikana wanavoendesha mambo yao hivyo vilabu.
Kwa maana ya training yao iko scientific namna gani. Lakini vile vile vijana hao wanapataje chakula, mambo ya nutrition, watu wa saikolojia na mambo mengine. Sasa ukiwa na mfumo wa namna hiyo ambapo timu zetu zote kwenye club licensing zikiwa zimekamilisha, itatusaidia sisi kuweza kuwa na mfumo bora sasa huko juu ambao tunautengeneza kwa ajili ya ligi za vijana. Of course tumeanza, tuliingia tukasema hatuwezi kuwanyima leseni wakati tumeingia, mipango mingi ya ligi imeshaanza, ingeonekana kama tunaleta vurugu, pamoja ni vitu ambavyo sisi ni kwamba tumechelewa. Mimi ni mwezi wa 12 nilikuwa kwenye symposium ya club licensing. Tanzania ni kati ya nchi ambazo bado tuko nyuma. Kwa hiyo tukasema acha tu haya yaende, lakini sasa tuanze kuyafanyia kazi. Kwa hiyo kwenye msimu ujao kwenye issue ya club licensing ni tutakuwa hatuna msalie mtume, kwamba tutahakikisha kwamba klabu zote zinaendana na matakwa ya club licensing. Lakini tukaja kwenye kwamba mwaka huu ulikuwa unaongelea ligi za vijana, kwamba kwenye ligi wakati wanacheza imekuwa kwamba let's say Yanga anacheza labda na Mwadui, imekuwa Yanga anacheza na timu ya Dar es Salaam ambayo inakuwa inatafutwa. Ni
Yaani Mwadui wanaona gharama kusafisha timu yao ya vijana.
Ingawa gharama usafishaji kwa
Wao Yanga anakuja kuchukua timu ambayo labda tuseme labda ni Mzizima ya hapa Dar es Salaam, inakuja inacheza naye pale Taifa, na TFF mko pale mnaona, mnatambua, alafu mnaacha tu mambo yanaenda hivyo.
sasa kanuni hazijawabana. Yaani kanuni issue ni kwamba ilionekana ni mzigo mzito kwanza kwamba klabu kusafiri na timu zao. Maana mwisho wa siku lazima tuwe na njia ya kuzijengea hizi klabu uwezo. Kuna klabu peke yao tu bila kuwa na timu za vijana zina struggle kusafiri zenyewe. Kwa hiyo ikaonekana ni mzigo mzito kuziweza kusafiri na timu zao za vijana. Kwa hiyo tulichokifanya tukasema, lakini hizi timu za vijana ili ziwe active ni lazima ikiwa inacheza nyumbani kwake timu yake ya vijana icheze. Kwa hiyo Yanga akienda Mwadui, Mwadui lazima wacheze timu yao ya vijana na timu ingine. Of course ni vitu vizuri na vinawafanya wale vijana waonekane. Inawezekana hata watu wa Yanga kwa pale kaona vijana Mwadui wanacheza pale, akaona yule kijana atatusaidia. Kwa hiyo na wenyewe tunawapa exposure waonekane, lakini vile vile kufanya hizi timu ziwe active. Lakini sisi tumekuja na format ya ligi. Natakiwa ndani ya wiki mbili hizi nikutane na viongozi wa vilabu kuonyesha format ya ligi ya vijana ambayo sisi tumekuja nayo ili tuweze kukubaliana kwa pamoja jinsi ya kucheza ligi home and away, lakini kwa kutumia hizi kanda. Tutakuwa na kanda kama tatu ambazo tumejaribu kuangalia vitu vingi kwamba kilomita, unajua na hao watoto watakiwa kuwasafirisha umbali mrefu kwa waweze kucheza. Mwisho wa siku tu tuna ile final tournament ambayo itakuwa ni ya kituo kimoja. Tumekuja nayo format kwa sababu hatujakubaliana, sitaki kuisema, lakini yote ni kuhakikisha kwamba tutakuwa na program nzuri za vijana. Lakini hatuishii hapo. FIFA, moja ya vitu ambavyo kwenye ajenda zao kuu sasa hivi ni soka ya wakina mama pamoja na ya vijana. Kwa hiyo hata watapoanza kuleta fedha zile za wenyewe wanaita fedha za kuendesha taasisi, fedha za kuendesha wenyewe wanasema ni operational cost.
ni FIFA.
Yes, FIFA.
Kama bei gani labda bajeti wanakuwa wanaifanya?
Ya sasa hivi wa cycle ijayo ya 2019 itakuwa ni dola 750,000 hizo fedha za operation cost. Kwenye zile fedha, sehemu kubwa zile fedha wanataka zitumike kwenye program za vijana pamoja na wanawake.
Soka na
Na sisi tukaenda mbele, president wa TFF akawa anasema kwamba tutafute njia ya kama kumotivate his team kwamba angalau zile timu ambazo zina program nzuri za kueleweka za vijana na nini, basi tu tunawaongezea, inakuwa kama token kwamba unaweza ukaamua kwamba timu labda let's say Yanga wana program nzuri za vijana, ukasema tunaongezea kwenye fedha labda tuongezee dola 10,000. Umeona? Yes, kwamba kuhakikisha kwamba kwenye kile kiwango cha fedha ambacho tunachokipata lazima tufanye motivation kwa ajili ya zile timu ambazo tunaona zinafanya vizuri. Ni yani kwa sababu hakuna shortcut kwamba lazima tuwe tuna program nzuri za vijana ili tuzifanye. Kwa sisi kwetu ni kutengeneza mazingira, kuwa na michezo mingi kadri iwezekanavyo ya vijana, na ndio tunachojaribu sasa hivi kutengeneza. Lakini cha pili, kuhakikisha kwamba tunakuwa na mfumo mzuri wa kuzalisha resources kwa ajili ya program za vijana, kwa maana ya coaches. Tuwe tuna coaches wa kutosha ambao wataweza kusimamia hizo program ambayo itasaidia. Lakini huku juu ni national teams za vijana, mnaona tumeshuka mpaka under 13. Tuna kikosi cha under 13 ambacho mambo kama atakwenda vizuri, tumeshapata mwaliko wa Belgiji kuhakikisha kwamba tunakuwa na timu hadi ya under 13 ambayo itakuwa inakutana na program mbalimbali. Lakini unaona under 15 ambayo sasa hivi ndio imekwenda under 17 na ipo kambini kwa muda mrefu.
Unakuta unaona timu ya under 20 tumekuwa tunaita kabla hata ya mashindano tulikuwa tunaita kila mwezi, kuna timu ya under 23, kwamba tunaamini kwenye hizi program kuanzia under 13 mpaka under 20. Lakini unaipataje timu ya taifa kama una mashindano ambayo yanahusisha umri huo, ambao ni changamoto kubwa kwetu, kwamba sasa lazima tuwe tuna mashindano ya under 13. Kwa mfano under 13 wamepatikana kwenye mashindano ya UMITASHUMTA, lakini tunatakiwa tuwe tuna mashindano mengi ya under 13 kwamba ya kitaifa. Kwa hiyo tunafanyaje? Ni vitu ambavyo tumeweka kwenye mpango mkakati kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kunakuwa na utekelezaji kwenye msimu mpya wa mashindano ya TFF, kwamba tunakuwa na mashindano mengi under 13, under 15, under 17. Mimi Edgar Watson, Mr. Edgar Watson, CEO wa FUFA, ni amekuwa rafiki yangu mkubwa na napenda kujifunza na sioni aibu, kwa sababu hata tukienda ni kati ya ma-CEO ambao wamefanya kazi nzuri sana kwenye mpira wa Afrika. Ukiangalia kama Uganda ambavyo sasa hivi inafanya vizuri. Yes. Moja ya vitu ambavyo ameniambia viliwasaidia sana kwao ni michezo hii kama ya shule za academy ambazo muasisi wake ni yule aliyekuwa rais wa FUFA Mulindwa.
Mulindwa.
Yes, ndio maana ukiona wachezaji wote wa Uganda vijana wengi utakuta ni wanafunzi.
Yeah.
Yaani wameenda shule. Yeah, yani ni kazi kupata from nowhere, wanakuwa wachache. Wanapita kwenye mifumo sana ya shule. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tuangalie the way ambavyo tutafanya kazi kwa karibu na UMITASHUMTA, kwa sababu tunaamini huko ni chini, ili kuweza kuhakikisha kwamba kusaidia wanapata utaalamu wa kiufundi, ambalo ni jambo kubwa, kwamba vijana wengi ambao wanakuwepo mashuleni wanafundishwa na walimu ambao ni qualified kwenye mambo ya youth. Mwisho wa siku tutahakikisha tutapata vijana wengi. Tumekuwa tunapeleka kozi nyingi za walimu za coaches kwenye mashule, lakini tunatakiwa tuwe na njia ambayo tunahakikisha itakuwa ni endelevu, kwamba tunashirikiana nayo, kwamba let's say leo timu ya mkoa wa Ruvuma inakuwa inafundishwa na coaches qualified. Tulikuwa tuna hizi kozi za zinaitwa za Coca-Cola wakati ule zilikuwa zinasimamiwa na FIFA, yes, zimeondoka, lakini sisi bahati nzuri tuna instructor wa FIFA kwa ajili ya youth hapa, Mr. Kim Poulsen, na nimeshaongea naye, tumeshakubaliana kwa kila atapokuwa anapata nafasi wakati afundishi timu zake za vijana, tutataka tumtembeze mikoani ili awe anaenda kufundisha youth, sababu leo hii FIFA anamtumia Kim.
Yeah.
Kim anakwenda Spain, anakwenda wapi kwa ajili ya kufundisha youth. Sisi tumekuwa na Kim muda mrefu hapa, kwa hiyo tumekuwa tumtumii kikamilifu, na ndo advantage kwamba mimi sasa kama mtendaji, kama coach, ninaona kwamba kuna umuhimu wa kumtumia Kim ili kuzalisha rasilimali ya kutosha kwa ajili ya program za vijana.
Ukiunganisha hapo hapo. Hapa nyuma kidogo kwa kuna malalamiko sana ya waamuzi. Lakini sasa hivi ukiangalia kama vile yale malalamiko yanaanza kupungua. Watu wanaanza kulalamikia vitu vingine, sio waamuzi tena. Ni kitu gani cha tofauti ambacho mmekifanya ambacho nyuma kilikuwa hakifanyiki?
Ya, sisi tulienda waamuzi, sisi kwetu waamuzi tulikuwa tunaamini ni kati ya changamoto kubwa za mpira wa miguu wa nchi hii. Na sio siri, tulikuwa tunaona ligi zetu, ligi kuu, daraja la kwanza, la pili zinavyochezwa huko. Yes, wakati mwingine unaweza ukaogopa ukiona mambo yanayofanyika. Sisi tulivyoingia tukasema hapana, hili lazima tulifanyie kazi. Hatuwezi kuwa tumelimaliza, lakini tunaamini kwa hatua ambazo tumechukua tumelifanyia kazi. Cha kwanza tulisema hatuwezi kuwa na waamuzi tu wa kiwango wawe wengi bila kuangalia madaraja. Tukasema lazima tuwe na grade A referees. Tunapataje grade A referees? Maana yake tuwe tuna referees ambao ni FIFA referees ambao wamekuwa approved na FIFA. Alafu tuongezee na elite referees kwa maana ya waamuzi wa daraja la juu ambao wanaelekea kuwa FIFA referees. Kwa hiyo maana yake tukawa tuna idadi ambayo tunasema kwamba hii idadi tulionayo yenyewe ndio itakuwa top referees, itasimamia ligi kuu. Kwa nini sasa tunasema wawe top referee wachache? Tunaamini kwanza huko nyuma referee alikuwa anaweza akawa FIFA referee akachezesha mechi moja ndani ya mwezi mmoja, au akasubiri wiki tatu akacheza mechi nyingine. Kwa hiyo unapompata referee ambaye sio FIFA referee, ambaye anaamini kwa mwaka anaweza akachezesha mechi sita, akipelekewa milioni 10, 15, 20, mwingine anaweza akasema ah, acha nichukue hizi, alafu then hata wakinifungia mwaka mmoja, wakiniondoa kwenye orodha, tayari mimi nimeshajilipa changu. Ninatoa mawazo, sio kwamba walikuwa wanapelekewa, ni mifano.
Hapa. Okay.
Yeah. Kwa hiyo sisi tulichokuwa tunakifanya tukasema hapana, tuwe na mwamuzi ambaye anaamini kila wiki atapata mechi. Kwa kupata mechi kila wiki inamfanya kwamba awe na uhakika wa kupata kipato kikubwa ndani ya mwezi mmoja, na kunakuwa kuna mechi za FA na mechi nyingine, kwa sababu ni top referees tunawatumia mara kwa mara. Hiyo ni moja. Kwa maana yake ili umrubuni lazima utumie nguvu kubwa kuweza kumrubuni huyo mtu.
Na lazima naye atakuwa anaogopa kwa sababu atakuwa anajua kuna kikubwa anachokipata.
Lakini yes, atakuwa anaogopa, lakini hao ni FIFA referees. Kwa kuwa FIFA referees maana yake anapata mechi nyingi hapa, lakini bado anapata appointment ya mechi za kimataifa ambako na kule sasa hivi CAF ameweka mambo yao mazuri, malipo ni mazuri. Kwa hiyo anaogopa kupoteza na ile hiyo.
Lakini sio hiyo tu, kuna hawa elite referees na wengi ukiangalia kwenye hao top referees tulionao wengi ni vijana, ndio akina Isiaka, akina Mwandembo, akina Sasi, ni vijana ambao wana future.
Sasa
Kwa hiyo anaona hawezi kujaribia yeye kwa senti za siku mbili tatu, wakati yeye anapata malipo mazuri ndani ya mwezi mmoja, lakini anapata bado appointment ya mechi za kimataifa, lakini bado atakaa kwenye panel kwa muda mrefu, lakini na ile heshima ambayo anaipata.
mazuri na mazuri.
Kwa sababu hiyo, kwa hiyo imetusaidia kuona kwamba kuna ufanisi kwenye eneo la referees. Lakini vile vile ni kama tumekata wanasijui wanasemaje watu. Kuna yes, tumekata ulaji wa watu.
Ulaji wa watu. Na ulaji wa watu hapo katikati tumeukata.
Kwa hiyo tumeleta vijana ambao kuwaingia imekuwa ni kazi kubwa.
Okay.
Yes, na ni vijana ambao hawajakuwepo kwenye mfumo ambao ulikuwa umezoeleka wa marefari kwenye system. Yes, ni hawajakuwepo kwenye system. Kwa hiyo maana yake kuwaingiza kwenye zile system za ovyo inakuwa sio kazi rahisi.
Rahisi.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo tumevifanya hivyo ili wafanye kazi. Lakini kingine sisi tunaongea nao na tunategemea kuwa na mafunzo ya mara kwa mara. Hata juzi hapa katikati walikuwepo. Sasa hivi kila kozi zinazohusu hao waamuzi elite referees inapokuja ofisini kwangu mimi huwa ninapitisha kwamba lazima ifanyike kwa sababu ni kubwa sana, ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo tumekuwa nao mara kwa mara, lakini message tunawapa message kwamba sisi hatuna utani kwenye hili. Hata uwe FIFA referees uwe nani, ukiharibu umekwenda na maji. Kwa hiyo keli yako maana yake itaishia hapo. Lakini hatukuishia hapo. Mimi niliandika TAKUKURU kwamba watusaidie kwenye issue ya waamuzi, na kwenye kikao cha kwanza cha president na waamuzi tuleta watu kutoka TAKUKURU, watu kutoka Usalama Taifa, tuleta watu kutoka ya tulifanya kabla ligi ilikuwa haijaanza wakati ule, baada tu president kwa ameingia, watu wa Interpol ambao kwenye mechi za match fixing na nini wenyewe wamebobea, tuliwaita na wakaja wakawaelimisha vijana na mambo mengineyo.
Ilifanyika lini hiyo?
Kwa hiyo kwa vijana wadogo message ile ilikuwa ni kubwa sana kwao. Kwa ndio maana ukiona ligi kuna changamoto inawezekana za kibinadamu au ya mtu mmoja mmoja ambayo na zenyewe tutaendelea kupambana nazo, lakini angalau kuna mambo mengi ambayo unaona yanabadilika.
Kuna mabadiliko makubwa yanaonekana.
Leo hii timu ambayo unaweza kusema ni timu ambayo labda haina uchumi mkubwa kwa maana ya kushawishi au kufanya kitu chochote, inaweza ikaenda kwenye mkoa ambao zamani ulikuwa utoki, lakini ikaenda kupata matokeo. Kwa hiyo siku hizi imekuwa ni kama Europe, mtu anaweza akashinda nyumbani, ugenini, akaja akafungwa nyumbani. Na ukiangalia takwimu za ligi hapa kwa zaidi ya mechi raundi 7 zilizopita, wewe fuatilia takwimu, kuna timu nyingi tu zimefungwa nyumbani. Ya watu wanaenda nyumbani anafungwa, lakini ilikuwa ni kitu ambacho hakijazoeleka.
Hapo hapo. Hapo hapo labda kidau. Labda kuhusiana na sasa ligi inaelekea ukingoni kumalizika, si ndio? Na nafikiri kama ligi kama unavyoiona, ushindani kama unavyoona, upinzani nafikiri umekuwa mkubwa sana, umeongezeka sasa hivi kulingana na idadi ya pointi ambazo timu za juu tatu za juu zinavyokimbizana, zungumzia Simba, Yanga pamoja na Azam. Labda kama TFF sasa mnaelekea, umesema kwamba mwanzo mmeshafanya kikao kabla ya ligi, sawa kwanza. Sasa hivi ligi ndio inaelekea mwishoni sasa. Labda katika mmejipanga vipi kuhakikisha kwamba waamuzi sasa ambao hawawezi wakachezesha sio fair, kwa maana kwamba kuibeba kuifavor timu fulani ili timu moja iwe bingwa.
Iwe bingwa.
Labda mmejipanga vipi labda sasa? Maana mwanzo mlifanya kikao nafikiri kwa kabla ya ligi, sasa ligi ndio ipo katikati. Sasa nafikiri sasa ndio michezo mingi inakuwa inafanyika hapo.
Ya kwanza hawa vijana wengi tupo nao karibu. Yaani hao kwa maana hao top referees wa Premier League wengi tuko nao karibu. Kwa tumekuwa tunaongea nao kwa maana ya kuonyesha umuhimu wa ligi yetu inavyopaswa kuchezwa kwa haki na standard ya referees ionekane kwamba imepiga hatua. Kwamba huko nyuma ilikuwa mtu tu akishakuwa FIFA referee jina kwenda, yani hata anafanya vizuri kwenye ligi afanye vizuri, yeye jina lake lazima likwende. Lakini sisi tuko serious, na ndio maana hata tulivyoingia sisi kuna watu ambao ni FIFA referees hatukupeleka majina yao. Nilipata mtikisiko na nini, lakini unaposimamia kuinua huu mchezo wa mpira wa miguu haupasi kuogopa. Kwa hiyo hata wenyewe wanajua hawa, kwa maana ya FIFA referees kama anatuharibia ligi yetu hawezi kupata nafasi ya kupelekwa jina lake FIFA. Na nasema leo hii na muambie hawezi kupata hiyo nafasi. Lakini vile vile kwa maana ya hawa elite referees hawawezi kupata nafasi ya kupendekezwa kuwa FIFA referees wakati wanaharibu ligi. Kitachowakuta tu ni kwamba sisi tutawa drop kwenye orodha yetu ya top referees. Hatutakuwa na utani na hilo, tutawa drop. Kwa hiyo ninaamini, na kwa sababu wengi ni vijana, ninaamini kwamba wataendelea kuchezesha kwenye kiwango kikubwa ili kwanza wao kuwa promoted kwa ajili ya future yao, na wengi kwa sababu ni vijana na tuna mambo makubwa ambayo tunayafanya kwa ajili yao, kwa sababu tunaamini ni referees ambao wakiingia kutoka kwenye panel za FIFA watakaa kwa muda mrefu, na tunaona matunda ya vijana wetu kama kina Sasi Ambao sasa hivi wanapata mechi. Hawawezi kupata mechi FIFA na CAF hawawezi kukupa wewe mechi kama federation yako itasema wewe hufai. Yaani hiyo ndo mfumo wa mpira wa miguu. Kwa wao ni muhimu kuhakikisha kwamba wanatufanyia kazi yetu nzuri ili na sisi tuendelee kutoa recommendation nzuri kwa ajili ya kwao, kwa sababu mwisho wa siku recommendation zote zinapitia ofisi ya katibu mkuu wa TFF kwamba ndo zinakwenda kwa mimi na supervisor wangu president ya hata kama mwenyewe akishafanya mambo lakini tunaona kwamba huyu mwamuzi kweli kafaulu na nini, lakini anatuharibia ligi yetu kwenye madudu, hatuwezi kukubali kuwa apate recommendation nzuri. Lakini yote tunahakikisha kwamba kwa kweli kwa vijana tulionao wanafanya kazi nzuri, na hata leo wakati nakuja hapa nimepata email kutoka CECAFA kwa mashindano under 17 yanaanza tarehe 14 Burundi, ambao sisi tutapeleka under 16, under 17 lakini tunapeleka under 16. Kuna majina mawili tayari ya waamuzi vijana wa Tanzania bara wameshachukuliwa. Anakwenda Mkono kama assistant referee.
Okay.
Yeah, ninaenda kwa make ndo nasema kwa mara ya kwanza, hata wenyewe sijawaambia, lakini kwa sababu ndo bahati ukipata kipindi na mtendaji mkuu wa taasisi anakwenda Mkono, anakwenda na Mwandembwa ndo wameteuliwa na CECAFA kwenda huko. Sasa mtu anakwenda kukaa wiki mbili, anapata exposure, atapata vijiposho of course, make tuseme maposho watu wakaanza kuwang'ang'ania wakirudi, lakini anapata posho na nini. Sasa kwa refari kijana anajifunza vitu vingi, anakutana na marefari ambao ni senior wameshamtangulia.
Na anajifunza vitu vingi zaidi pia, sababu anakutana na watu wengi.
Kwa hiyo kwa refari kijana kwa umri kama Mwandembwa na Mkono ni hazina kubwa kwa nchi ambao wao ndo tunakuja kuwatumia kwenye ligi, si ndivyo?
Ya kweli.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ndo maana nikikwambia kwamba ukiangalia hata krimu yetu tulioiteua ni krimu ambayo ukiacha wakongwe wawili watatu ambao wanakwenda mwisho, lakini waliobaki ni watu ambao unaona kwamba kuna future kwenye mpira. Lakini kingine ambacho nikiongezea hapo ni kwamba hatukuacha tu hivyo. Tumeanza mfumo wa kuwatengeneza waamuzi wengine. Kuna hizi program ambazo zilikuwa zimesimama kwa ajili ya kupandisha madaraja ya referees, tulifanya kwenye vituo viwili previous year, kwa hiyo zilienda vizuri kutafuta waamuzi wengine vijana. Lakini tulipokwenda kwenye summit Kigoma na itatembea nchi nzima, tumewaelekeza viongozi wa FA wa mikoa, walipata maelekezo ya president wa TFF ndugu Karia kuhusu hizi program za vijana za waamuzi, na TFF itakuwa inatia mkono wake kwa wale ambao wanaonekana wana program nzuri za vijana. TFF tutakuwa tuna assist kwenye ufundi, kwenye rasilimali fedha na mambo mengineyo, ili mwisho wa siku tuhakikishe kwamba hii standard of referees kwenye nchi yetu ipande, na sisi tuwe na waamuzi ambao World Cup wanakwenda, mataifa ya Afrika wanakwenda. Sasa hivi tunaye mwanamama mmoja ambaye anafanya vizuri, ambaye naamini atakwenda World Cup kwa sababu hata recommendation zake ambazo tunaziona ni za kiwango kikubwa. Na juzi huko Leno alikwenda kule na akachezesha mechi mbili kubwa sana.
Yeah.
Ya sasa kwa nini awe Jonesia peke yake? Tunatakiwa tuje na wengine kwa wakina mama, lakini na huku kwa wenzetu sisi wakina baba tuwe na vijana.
Kutoka Dodoma ni kuna yule mwanamama. Nani?
Jonesia, sio unamzungumzia Jonesia?
Ya mimi nimeelezea Jonesia wa Kagera, yule wa Dodoma ni nani Zablon.
Wa Kagera, yeah.
Ndio yule atakayeenda World Cup.
Zabra.
No, Jonesia.
Ndio atakayeenda World Cup.
Jonesia ndo anaenda World Cup.
Jonesia ndo yupo kwenye majina manne ya Afrika, wameteua waamuzi bora wa Afrika wanne. Kwenye waamuzi bora wa Afrika wanne, center referee I mean. Jonesia yumo. Unaona, kwa ni kitu kikubwa kwa nchi ya mnapata pale, akienda pale anapeperusha bendera ya Tanzania, kwa sababu watu wakimuona pale wanauliza ametoka wapi, na watu wanasema ni Mtanzania. Sasa tunatakiwa na kwa wanaume huku tupate referees ambao watakuwepo kwenye mashindano yetu makubwa ya bara la Afrika ya mpira wa miguu, lakini na mashindano ya kidunia.
Kidau, we ni mtendaji mkuu wa TFF. Ukizungumzia kwenye ngazi ya utendaji, we ndo mtendaji mkuu. Mmeingia vizuri, mmefanya kazi nzuri, hakuna ambao anakataa kwamba mmefanya kazi nzuri. Lakini kuna issue imetokea hapa katikati. Itakuwa vigumu kama tukimaliza tujazungumza na wewe, issue ya Wambura. Hebu iweke sawa. Pamoja na tunajua kwamba yuko kwenye kamati za rufaa na nini. Kuna nini kipo hapa? Mbona kama vile kuna kovu limeingia ambalo linataka kuharibu ile taasisi na kuturudisha kule nyuma ambapo tulikuwa tumetoka.
Ya kweli. Ni migogoro kipindi hicho.
Yeah. Kwanza ili shauri lipo kwenye kamati ya rufani ya maadili na inakaa Jumamosi. Jumamosi asubuhi kamati ya rufani ya maadili inakaa. Ni shauri ambalo watu wengi wamekuwa wanalizungumzia na bahati mbaya kwetu vyombo vya habari tumekuwa tunapenda kushikilia masuala ambayo wakati mwingine yako hayana Impact kubwa kwenye
Tunayashikilia kwa sababu wasomaji na wasikilizaji ndio wanaoyataka. Yaani hatuyashikilie kwa sababu yetu sisi wenyewe.
ya kwa sababu nilikuwa naona nguvu zinazotumika kwenye jambo hili kuzungumziwa wakati sisi tulikuwa tuna mashindano hapa ya aina yake ya under 20, kwa maana kuleta watu kama Morocco, kuleta watu kama Msumbiji pamoja na sisi wenyewe. Lakini sio hivyo tu, timu ya taifa kupata mechi dhidi ya Algeria na Congo, Jamhuri ya Kidemokrasia, lilikuwa sio jambo dogo, na yaliyoendelea tulikuwa tunajaribu tuanze kujadiliana kwamba tunaanzaje hapa tulipokuwepo kupashikilia ili tusonge mbele.
Na Algeria na Congo. Sio kazi rahisi, sio kazi rahisi hapo.
Sasa nisionekane nimekimbia swali lako, niende kwenye swali sasa.
Sawa.
Taasisi inaendeshwa kwa utaratibu, na rais wa TFF Karia alipoingia alisema anataka kuendesha taasisi kwa uwazi na weledi wa hali ya juu, na hatuwezi kupiga hatua kama bado kuna watu ambao kwa namna moja au nyingine sio wasafi ndani ya taasisi. Sio wasafi kwa maana ya kukutwa na vitu ambavyo tayari vilishathibitishwa kwamba vina matatizo. Na kumekuwa na ukaguzi unafanyika ndani ya taasisi. Ukaguzi ambao unakuwa unafanywa na taasisi za kimataifa kwa maana ya FIFA. FIFA wanaleta fedha zao hizo tunaziita za misaada, lakini tunasema ni fedha kwa ajili ya kusaidia maendeleo ya soka.
Maendeleo ya soka.
Lakini vile vile kuna taasisi za ndani ya nchi ambazo zinafanya kazi, na mwisho wa siku management ndio inatakiwa ijibu kuhusu taarifa zote za ukaguzi, na management maana yake ndio msimamizi wa management ya TFF kwa maana ya secretariat, na majibu yanapaswa kwenda kwenye channels ambazo zinakubalika. Kwa hiyo vyote hivyo vilifanyika huko nyuma. Ulikuwa kuna ripoti ya ukaguzi kwa ajili ya mahesabu ya TFF, na mahesabu yetu ya mwaka 2015 16 yalichelewa kukamilika kwa sababu ya utata wa aina nyingi sana, na sitaki kuongelea aliwakuta wenzetu huko, tuyaacheni mambo ya mahakama na mambo mengineyo. Kwa hiyo kati ya vitu ambavyo vilikutwa ni deni la Jeki System. Lilikutwa hilo deni na wenzetu hata FIFA wakati wanafanya investigation ni kitu ambacho walikigundua na yakawa mambo mengi ambayo tulijadiliana nayo, sio vyema mambo ambayo tuliongea ndani kuyaweka hapa. Lakini vile vile tulipata barua kutoka kwa mjane wa marehemu akituonyesha na hukumu ya mahakama ya kumfanya kama msimamizi wa mirathi akiwa anadai hilo deni. Kwa hiyo ilikuwa ni wajibu wetu baada ya zile ripoti ya ukaguzi na mambo mengine yote ambayo yalikuwa yamejitokeza. Kazi yetu kubwa ilikuwa ni kutafuta ukweli, na ndio maana unaona hili swala lilienda mpaka kwenye kamati ya utendaji. Unajua makamu wa rais jambo lake haliwi dogo, tulifanya process, kamati ya ukaguzi ilikaa, na kamati ya ukaguzi ina magwiji. Kuna watu kama Mzee Mgonja. Mzee Mgonja ni gwiji, ameshafanya kazi serikalini akiwa mtu senior kabisa, especially kwenye eneo la ukaguzi.
Sawa.
Kwa hiyo ina watu magwiji hawawezi kumuonea mtu kwenye yale mambo, lakini wenyewe akashauri bana, ngoja likapate huko maelekezo na nini, likaenda mpaka kwenye kamati ya utendaji. Na kamati ya utendaji, mwenyekiti wa kamati ya utendaji rais wa TFF ya alikuwa strong, akasema bana, hili jambo limekuja hapa lakini akaagiza kwamba hapana, huyu mtu apewe haki ya kujitetea. Kwa hiyo nikaagizwa kama mtendaji mkuu wa secretariat, hamwezi mkaleta jambo humu wakati mtu hajapewa nafasi ya kujitetea, kujieleza. Kwa hiyo likarudi, mimi nikalifanyia kazi, tukamwandikia hayo ambayo alipaswa kujieleza na yeye akayajibu. Na naamini hata yeye wakati anaongea na vyombo vya habari alisema aliletewa na akayajibu. Alivyoyajibu yale, mimi kazi yangu secretariat ni kupeleka kule ambako taarifa hizo zinahitajika. Kwa hiyo nilipeleka huko kwenye kamati ya ukaguzi, wakaangalia, wakazifanyia kazi na wakasema kwamba sasa ziende kwenye kamati ya maadili, kwamba waliona kuna mambo ambayo sasa yastahili kuamuliwa kwa vikao vya kawaida, ni mambo ambayo yanapaswa kujadiliwa kwenye hizi judicial organs. Kwa hiyo nikapeleka kwenye kamati ya maadili, lakini haishii hapo. Kwenye investigation ya FIFA na ile investigation team ya FIFA iligundua vitu vingi na tumekuwa tunaendelea kuifanyia kazi. Iligundua vitu vingi na wakasema kwamba bana, sasa kuna vitu lazima mvifanyie kazi ili tuweze kulilizi fedha zenu. Unajua kuna dola milioni 3 nimekuwa naongea kwamba wamezishikilia hizo dola milioni so fedha ndogo zikija, na tunazisema hivi ili siku zikija watu mtulize, jamani, zile dola milioni 3 zile zimefanya nini?
Almost bilioni 7. Ni hela nyingi sana ya. Zilifanya nini?
Ndo maana ya good governance yani. Na sisi hatuna cha kuhofia. Hatuna cha kuhofia kwa sababu yanasemwa mengi, lakini kwa sababu sisi ndani ya mioyo yetu Ni kutengeneza taasisi ambayo itakuwa ya mfano. Ni raha iliyoje mimi ninapokwenda kwenye mikutano huko, wawe wanaongelea Tanzania kama moja ya taasisi ambayo imepiga hatua kubwa. Kwa hiyo kuna vitu vingi tutafanya, kuna integrity check kwa ajili ya viongozi kwamba haiwezekani watu wakasema alitakiwa hukumiwe kwa kufanya jambo la sasa hivi, si ndivyo? Haiwezekani ikawa taasisi ya namna hiyo. Ndio maana hata hesabu za ukaguzi ambazo leo hii unakuta serikali inazifanyia kazi na kwa ni za nyuma huko, si ndivyo? Na wanazifanyia kazi na wanazitolea. Kwa hiyo ni jambo ambalo kwa kweli sikutaka kulizungumzia, lakini ni kwamba ni jambo ambalo limefanyika kwa uadilifu mkubwa, kwa nia njema, ili watu wakapate nafasi ya kwenda kujitetea kwenye vyombo vya kimahakama. Kumbuka, vyombo vya kimahakama vya TFF ni vyombo huru. Rais wa TFF hawezi kuviingilia. Na katibu mkuu, mimi kazi yangu nilikuwa nasema siku moja mtu anasema katibu mkuu kazi yake ni kutayarisha chai kwenye vikao vya
Ya kamati
kamati hizo judicial organs. Ya inawezekana ilikuwa ni neno tu baya kusema tunatayarisha chai, lakini maana yake ni kwamba sisi hatuna cha kushawishi mle ndani. Ndio maana tu baada ya mimi kuwa nimeletewa rufani ya Mr. Richard Wambura, Mike Wambura, wakapeleka nakala kwa mwenyekiti wa kamati ya rufani ya maadili, kamati ya maadili ya rufani ya maadili, ambaye na yeye akacommunicate na mimi through email kwamba katibu, nimepata kitu hichi, naomba uniandalie kikao. Hey, na mimi nikamwambia sawa mwenyekiti, kwa unyenyekevu nimepata hiyo, maana sasa nimepata hiyo na mimi mwenyekiti nakuandalia kikao.
Yeah.
Na nikamwambia nakuandalia kikao mapema iwezekanavyo. Na Jumamosi kuna kikao. Ya, kwa hiyo yote ni kuonyesha kwamba jinsi tunavyofanya shughuli zetu kwamba inapokwenda kwenye zile kamati ni mambo huru sasa, sio mambo ya Kidau, yawe mambo ya ndugu rais wa TFF Karia na mambo ya mtu mwingine.
rais wala
Unapokuwa kiongozi wakati mwingine unatakiwa upime maneno ambayo unayasema, kwamba unapowataja watu ambao hawana maamuzi kwenye hiyo kamati, maana yake ni kama una either unawaingilia, lakini unajaribu ni matusi kwa kamati hiyo, kwa sababu ni kamati ambazo sisi kwa kweli hatuziingilii, tumeziacha zifanye maamuzi yake. Na mimi katibu mkuu, siku kamati inafanyika Jumamosi, hata ofisini mimi hauwezi ukanikuta, nakuwa nafanya mambo yangu mengine na subiri tu sasa yanapoamuliwa na mwenyekiti aniandikie
unapewa tu ripoti ya kwamba tumekubaliana hivi.
yes na hukumu yake. Mimi nikishapewa ile, sasa kazi yangu mimi ni kufanya implementation, na ndio Watanzania wasichokijua hicho, kwamba moja ya majukumu makubwa ya mtendaji mkuu wa TFF ni kuimplement maagizo halali ya vikao. Sasa unapoimplement bila uoga, ndio hii unakuta misukosuko ambayo watu sasa tunaipata. Yeah.
Swali moja la mwisho kwangu. Nyamlani ameshaanza kazi?
Yani kaimu wa amepewa kaimu wenyekiti wa kamati ya fedha kwa maana ya makamu wa rais wa TFF na kikao halali cha kamati ya utendaji. Tena bahati nzuri ni moja ya vikao vilivyoendeshwa kwenye ubora wa hali ya juu ni pamoja na kikao kilichopita cha kamati ya utendaji. Ni kikao ambacho watu walijadili mambo ya mpira kwa kiwango cha hekima kubwa, na wakatoka wakiwa wamoja, tofauti na mambo ambayo yamekuwa yanaongelewa mitaani kwamba ilifikia hatua ya kula. Ni kwa muda mrefu, na mimi nilishawahi kuwa mjumbe wa kamati ya utendaji ya TFF. TFF vikao vyao vya kamati ya utendaji huwa viamuliwi kwa kula, kwa sababu watu wanaweza kawa wachache wana hoja nzito kuliko watu wengi. Kwa hiyo mkipiga kula si utaratibu ambao ni mzuri sana wa maamuzi ya vikao, pamoja na kwamba katiba inatoa hiyo haki ya watu kupiga kula.
Natoa amri haki ya kupiga kura mkiona inatakiwa kufanyika hivi.
Ya, kwa hiyo na hususan kipindi cha ndugu Karia, na wajumbe wenyewe wamekuwa nakubali kwamba the way anavyochea vikao vya kamati ya utendaji anavichea kwenye ubora wa hali ya juu, na ni vikao ambavyo kumekuwa hakuna maamuzi yanafanyika kwa kupiga kura. Na hata wakati wanampitisha Nyamlani, ya kulikuwa hakuna issue hizo za kusema kwamba kulikuwa kuna kupigiana kura na mambo mengineyo.
Nyamlani.
Wajumbe wa kamati ya utendaji waliopo sasa hivi ni watu makini ambao the way wanavyoongelea mpira ndani ya vile vikao ni tofauti na watu ambao wanaweza wakawa wanasema huku nje kwamba watu wawili au watatu wanaweza kaburuza watu kiwango gani. Na ndio maswali ambayo mtakuwa muulize, kama taasisi inaendeshwa na watu watatu, si ndivyo? Kama inaendeshwa na watu watatu, sasa watu wengine ambao wamo pale, si kuna room ya kupiga kura, si wangekuwa na washinda watu watatu kila siku? Lakini ni vitu ambavyo huwa vinakuja, watu wanaangalia athari ya jambo hilo, Faida na hasara ambayo taasisi itapata kwenye maamuzi. Na ndio maana maamuzi yote ya kamati ya utendaji kwa kipindi hichi cha miezi 7 ya ndugu Karia yamekuwa ni maamuzi yenye tija kubwa kwa shughuli za mpira wa miguu wa nchi hii. Ndio maana mimi nasema kwa mara ya kwanza tumekuwa na activities nyingi za mpira wa miguu kuliko kipindi chochote kile. Yaani ukiona kila wiki hapa mara national team, mara sijui kuna kozi, mara sijui kuna beach soccer, mara sijui yaani kumekuwa kuna activity ndani ya miezi 7. Unajua maana yake ni nini? Ukiona kuna activities nyingi, maana yake ni kwamba fedha nyingi ambazo zinapatikana na TFF zinaelekezwa kwa kiwango kikubwa kwenye shughuli za mpira wa miguu. National teams ya Tanzania wachezaji ni mashahidi. Ni kati ya timu ambao walikuwa huko nyuma, hata posho na nini zilikuwa zinasumbua sana kwenye senior team.
Naona nimepata taarifa kwamba posho sasa hivi zimeongezeka, hata morali naona imekuwa kubwa ya wachezaji.
Lakini
Hii iko vipi kutoka kiasi gani mpaka maana nasikia kwamba 200,000 sio inafika na kitu.
ya tusiseme hivyo. Na nachotaka kusema ni hivi kwamba posho, President Karia hapa wa TFF aliongeza 100% ya posho za ndani. Yaani ulichokuwa unalipwa kakidabo, si ndivyo? Posho ya nje kwa maana ya dola sasa, maana sisi tunalipa kwa wakena nje, wanalipa kwa dola. Kwa maana ya posho ya nje tumeongeza 50%. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kwamba na tunaamini bado wanahitaji zaidi ya hayo. Hata ukienda kwenye hizi timu zetu hizi za chini ambazo zimekuwa zinasumbua kwa maana hazina udhamini na nini, si ndivyo? Tukawa tunaambia hata zenyewe tumeziongezea posho. Tumeziongezea posho, kuna wengine bado hatujawapa posho zao kwa zote kwa wakati, lakini tumekuwa tunasema kwamba national team inapoondoka kambini basi isidai posho. Na mimi nimekuwa nawaambia hata vijana kwamba unapokuwa umemaliza majukumu yako kwa national team unaondoka hapo. Mimi nilikuwa mchezaji kwa najua wakati huo changamoto za posho na nini. Kwa hiyo mimi ni kati ya watu ambao inapokuja swala sasa la posho za wachezaji, inakuwa kwamba kuhakikisha kwamba hata kama tumechelewa kwa sababu timu haina mdhamini, lakini tuhangaike, anapobeba begi lake kwamba amemaliza camp, tumpe posho zake ili atakati anarudi, tuhakikishe kwamba anarudi kwa moyo moja.
Kwa on time.
Na hata madeni ya nyuma huko tumeanza, wao wenye wadhamini tumeanza kulipa madeni yao ya nyuma huko ya 2015, 2016 tumeyalipa na tumeyalipa kwa kiwango kikubwa. Na deni mimi moja linanisumbua hapa la Twiga, waliahidiwa dola 10,000 kule baada ya kuchukua ubingwa, dola 10,000. Juzi mimi nilienda kuongea nao nikamwambia jamani, deni la muda mrefu, lakini president wa TFF alishanipa maagizo, tukipata fedha hapa katikati basi tutalipa dola zenu 10,000. Kwa hiyo nafanyia kazi yote ni kuhakikisha kwamba mtu anapocheza national team wakati mwingine sasa asiwe na kinyongo. Unajua mambo ya vinyongo wakati mwingine huwa yanaleta matatizo yake mengine. Kwa hiyo tuwe na wachezaji ambao wakishatoka kwenye national team wanakuwa na moyo mkunjufu.
Kweli kabisa. Anakuwa na furaha, anatamani kuitwa tena siku nyingine.
Kwa hiyo yes, tutatoka hapo tutajaribu kutafuta sponsorship na tutashirikisha wadau kwenye maendeleo of course ya senior national team, hata zile bonus zao za mashindano kwamba tunalenga. Mimi ni muumini wa kuangalia mbali. Unaweza kusema bana, tukawapa kiasi hichi kikaonekana ni kikubwa, mkimfunga Uganda, let's say away. Sema mkimfunga Uganda away, basi kila mchezaji tutampa dola 1,000. Unaweza kusema watu wakapambana pale. Mkimfunga Cape Verde away, let's say mtampa dola 1,000. Ninaongelea mfano tu kwa sababu nitapeleka proposal. Tutampa dola 1,000, si ndivyo? Ina maana kubwa kwamba sisi tunachotaka kwanza ni qualify. Na ili uqualify lazima uinvest.
Invest ya.
Yes, lakini utapokuja kucheza na Uganda hapa, umeshamfunga Uganda Kampala, umeshamfunga Cape Verde kule. Unapocheza na Uganda hapa, maana yake ule uwanja utafanya nini? Utajaa.
Utajani.
Yes, kwa hiyo zile zingine zote zitafanya nini? Zitarudi pale yes.
Zitajilipa hapa hapa. Yaani ile lolotumia kule inakuja kurudi hapa hapa.
Yes, lakini lazima tukae na wachezaji na wenyewe tukubaliane kwenye bonus system ya kwetu. Na mimi nilishaanza kuongea mimi na president wa TFF na mratibu wa timu, tumeanza kuongea na captain msaidizi, tuwe na njia gani nzuri ya bonus kwenye mechi za kuqualify za national team. Ndio nilipokuambia pale mipango ile ambayo ni ya muda mfupi. Kuna ya muda mrefu, lakini kuna muda mfupi, kuna vitu vingi ya sio tu bonus, kuna maandalizi ya camp, kuna aina ya mechi ambazo sasa hivi unaona mechi tunazocheza hizi.
Ya, ni kweli kweli kweli.
Yes. Camp zingine sasa hivi camp bwana, national team wanakaa baharini kule. Wana ya ni so inawezekana kitu kidogo, lakini ni sehemu ambayo watu wanakaa wametulia.
Yeah. Nakumbuka kuna wakati timu ya taifa ilikuwa inakaa kwenye ile kambi ile ya jeshi la wokovu ile.
Salvation Army. Ndio Salvation Army hapo.
Yeah.
Kwa hiyo akikaa pale, akikaa chumbani kwake anaona bahari, unajua bahari ni kati ya vitu ambavyo vinaliwaza, si ndivyo?
Ya.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunavifanya, vingine vinaonekana vidogo lakini vina maana kubwa. Sisi tuliocheza mpira tunavijua vitu vya namna hiyo, si ndivyo? Ya, kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo tunatakiwa tuvifanyie kazi na kuvifanyia kazi kwa muda mfupi, lakini mipango ya muda mrefu, invest, Toka kwenye grassroots.
Sawa kabisa.
Ndio maana unaona Mwalimu Madadi sasa hivi anahangaika, utamkuta Mwalimu Madadi kaenda Kigoma kwenye grassroots, kaenda Lindi, sijui kaenda Mbeya. Tunafanya sana grassroots hizi ambazo ni kwa ajili ya vijana.
Yeah,
Tumefanya kutoka mwezi wa 7 hapa tumeshafanya grassroots 5. So kitu kidogo, mtu akifikiria hivyo, akiambiwa budget ya kufanya grassroots moja sio mchezo.
Yeah.
yeah.
Haiwezi ikawa below 40 million kwa sababu mnachukua wanafunzi wengi, mnachukua walimu wa shule za msingi wa mikoa pembezoni, mnawalipia nauli, mnawalipia malazi, chakula na wale vijana, na kuna walimu maalum ambao baadaye wataenda kusimamia hizo shughuli zote mnafanya kama TFF.
Sawa sawa.
Hii tuna link sisi na FIFA. Kwa hiyo tumeingia kwenye grassroots huko. Lakini kwa kina mama tuna hii inaitwa Live Your Goals ambao wenyewe tumekuwa tunaifanya kwa kasi kubwa sana, na wakati mwingine tulikuwa tumeunganisha na grassroots kuhakikisha kwamba tunapata mabinti wa kutosha kuwafanya wawe na hamu ya kucheza mpira wa miguu. Ndio tumekuwa tumewatumia mabalozi wakina Fatma, wakina Edna, coaches ambao amefikia level gani na nini. Yote hizo shughuli hizo tunazozifanya kwa sababu tunaamini hiyo ndio mipango ya muda mrefu ya kitaasisi kuweza kuzalisha wachezaji. Nimalizie maana naona kwamba tunaenda na kasi.
Yeah.
Na twende
Lakini kwenye program sisi ni waumini sasa wa wachezaji wetu vijana. Kuhakikisha kwamba wanapata nafasi za kutoka wakiwa vijana. Yes, ni jambo kubwa kwa nchi mnapoita national team. Mnakuwa na vijana 20, 25, 15 kama wenzetu unaona wakiita, si ndivyo?
Yeah.
Ya, sisemi wachezaji wa ndani ni tatizo, lakini kuna wachezaji wako ndani hapa wana qualify kabisa kucheza nje kwenye kiwango kikubwa.
nje ya.
Ukiangalia performance ya watu kama Kichuya mechi ya juzi, hata wale wachezaji wa Kongo wenyewe wakimuona wanaona ya huyu ana
Yeah, kweli.
Ana style kucheza nje, hakustahili kuwa
yes. Ukimuona mtu kama Yondani anavyocheza, angalia Yondani na center back wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo,
Yeah, tofauti.
hamna.
Yeah.
hata wenyewe wanaona kwamba wale walikuwa wanauliza kwamba yule mchezaji ana akili ana nini, anacheza wapi?
Nani huyo?
Yondani wenyewe wachezaji wa Kongo.
Nani unamuulizia? Wakongo, yeah.
Yes, wale yani the way anavyocheza Yondani na nini. Kwa hiyo unaona Yondani kama miaka 8 iliyopita angekuwa Europe, Yondani angeweza kucheza klabu kubwa duniani. Ya, kwa sisi Afrika, Tanzania ni kati ya nchi ambazo zimejaliwa tuna gifted player ambao kwa kuzaliwa. Yes, kuna talent na ndio maana unaona ndugu kaka yangu Haji Manara kila siku anaongea kwa tambo akiwa anaongelea familia, kwa maana kina Sunday Manara, wakina Kasim Manara ambao waliweza kucheza kwenye kiwango kikubwa huko.
Wana talent yani. Takiwa sana
Kwamba sasa tulikuwa tuna uwezo wa kuwa na watu wengi kama tusinge hapa katikati kupotea potea. Ya, tuna vijana wengi ambao ukiwaangalia unasema da, huyu angekuwa kule. Leo hii nilikuwa naangalia kuna mtoto kama wa Azam Yaya Zaidi yule. Ya, unaona kwamba ana future akienda huko.
zaidi ya. Kuna ule mwingine anaitwa Idi nani? Idi Kipangwile ya.
Nani
Idi Kipagwile.
Kipagwile.
Kipangwile wale talented ya.
Mimi nataka kuangalia leo hii Msuva anavyocheza, si ndivyo? Kwa hiyo sisi tuna vijana wengi ambao wanaweza kucheza huko. Leo unaweza kumuona Banda alivyokuja
Yeah.
Yeah, kweli, yeah.
amebadilika, si ndivyo? Ya, ile kupata exposure ile sio kitu kidogo. Kwa hiyo tuzalishe wachezaji wengi kwa maana ya kwenda huko kwa wenzetu wakajifunze, wakacheze na tuwapeleke kwenye umri ambao ni vijana.
Wakajifunze zaidi.
Ndio kazi yetu kubwa, na tupo tunamalizia kutengeneza document kwa ajili ya intermediary. Hawa intermediary ni watu ambao zamani walikuwa wanajulikana kama agent. Yes, kila nchi sisi tuko nyuma, ni kile.
Sasa hivi tuna maajenti, tulikuwa tuna maajenti watano wameondoka ondoka.
Wamebadilisha mfumo. Kwa hiyo kuna document kwa ajili ya watu wakati hao ambao tunatakiwa tuitengeneze. Tumeshaanza kuifanyia kazi. Nataka iwe imalizike, tuipeleke kwenye kamati ya utendaji ili iwe approved na tuanze kuwa na hao watu. Huku nyuma ilikuwa kama imesimama. Ndio maana nikwambie kwamba taasisi ina changamoto nyingi, kwamba kuna vitu vingi ambavyo vinatakiwa vifanyiwe kazi ili turudi sasa kwenye mstari ili tuweze kupiga hatua.
Sawa kabisa.
Da, Kidau tunakushukuru sana.
Asante sana.
Ba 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 no no ba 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 Tiri Zuwari. Tazama kiona. Tazama nyamaza, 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 nyamaza.
Furahia video bila kukwama. Kuwa Mama Super kwenye mtandao Super pekee Tanzania. Chagua Vodacom sasa.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha bure kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa kwa kina ili kukupa uhondo wa Jumapili kwa shilingi 500 tu. La Jumapili, Spoti Extra ni uhondo tu.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.